Ndio kwanza umejiunga nasi, tupo ndani ya Mjue Zaidi. Unajua Tanzania katika namna moja au nyingine, kipindi mziki unaanza, tukiita ile Bongo Flava kama Bongo Flava, kulikuwa kuna watu wachache sana ambao wameanza mziki na tulikuwa tunawaelewa sana, lakini dimbwi likaendelea kuzidi na dimbwi likaendelea kukua kwa kasi sana, wakawa na muziki wengi wengi wengi. Lakini kuna swala moja ambalo wengi sana tulikuwa tunalililia ni kwamba wanawake walikuwa wanajiweka nyuma sana kipindi hicho katika Bongo Flava au katika mziki tu niseme kwa ujumla, walikuwa wanajiweka nyuma sana. Alafu tukaja kumkuta Lady Jaydee kipindi hiko, wakina Ray C, na hao ndio wanawake ambao walikuwa wanafanya vizuri sana kwenye game kipindi hicho. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo tulikuwa tunaviwish kwamba wanawake waendelee kumiminika more katika Bongo Flava. Lakini ikaja kipindi ikawa ni sawa, wanawake wakawa wanaonekana, wakaanza kujikakamua na wao tukawaona, wakasema yes, na sisi wanawake sasa hivi tunaweza. Wakamiminika wengi sana, tunawaona kina Lina, kina Vanessa, kina Mwasiti, wengi wengi sana ambao wapo sasa hivi tuko wanafanya vizuri sana na wanakaza buti, wakina Shilole. Lakini katika swala zima la rap music, kwa jinsia ya kike, nikimaanisha kwa wanawake, rap music wamekuwa ni wachache katika tasnia hiyo ya rap when it comes to girls, au sio?
Yeah.
Lakini leo niko na Chemical. Chemical bwana, mimi sijajua wewe ulianzia wapi, lakini kitu ambacho nilifurahi sana wewe ulivyoanza game na ngoma yako ya kwanza ilivyoanza kwenda hewani tu, watu walikuelewa. Yani katika ngoma ile ile uliokuja nayo, lakini watu waliweza kukuelewa kwamba okay, sijui ni kwa style yako ya kuimba au ni nini ambacho yani kilikuwepo pale.
Kwa ni style ambayo nilikuwa nimeitumia. Alafu ukiangalia sio kwamba nilivyotoka wasichana walikuwa na rap walikuwa hawapo, walikuwepo, lakini walikuwa inawezekana sio kwa kiwango kile ambacho watu walikuwa wanataka. Alafu pia kulikuwa kuna yani kipindi mimi nimetoka, kusema kweli, wasichana walikuwa na rap walikuwa ni wachache, ama kama wapo walikuwa hawasikiki pia. Kwa hiyo pia watu walikuwa wamemiss ile flavor ya kumsikia msichana labda na rap na style nilokuja nao, nahisi ndo na management pia ikanifanya ni hivyo, toa tu ngoma ya kwanza ikaenda.
Okay. Wewe ulikuwa umeanza tokea mwanzo kwa kurap ama ulikuwa unaimba and then ukasema kwamba let me switch, nifanye rap kwanza nione huku upepo wa huku ukoje?
Story yangu ya muziki mimi nilianza kwa kuimba, lakini so yani siku ya kwanza nimeingia studio niliingia kwa kurap. Lakini mara ya kwanza naanza kutunga nilikuwa natunga kwa kuimba. Kwa nikawa natunga naimba, afu nikaenda baadaye nikawa natunga naimba, afu mistari ya mwisho ile naweka verse hata mistari minne ya kuchana hivyo hivyo, nikaenda mpaka siku naingia studio nika rap.
Kwa hiyo rap ipo kwenye damu.
Yeah, naweza kusema hivyo, sijui itokea
Ulianzia shule ama ni kitu ambacho umekipenda tu ukubwani au ni kitu ambacho ulikuwa una wish?
ile mimi mwenyewe nilikuwa mwanzoni kwa sijui kama naweza kuimba, yani kama naweza kutunga. Nilikuwa najua kuimba, unajua kila mtu anaweza kaimba, lakini kutunga ni kitu kingine.
Of course.
Kwa hiyo mimi nilianzia shule na mara nyingi nilikuwa nawaita wenzangu, nakuta nimewakusanya, naanza kuwaimbia na perform, naigiza kama mtu fulani. Nakumbuka nilikuwa napenda sana Ne-Yo, kwa hiyo most of the time nawaitia na ile sex, so sex, yani unajua naeka kiti hapo mbele na nilikuwa nafanya, unajua zile entertainments za shule na naimba hivyo. Kwa hiyo wakawa wananijua watu kwa kuimba, nilikuwa nakariri nyimbo za watu sana. Lakini nilikuwa sijajua kama na uwezo wa kutunga, labda kuja na kitu changu mwenyewe, kwa bado sijui.
You get feedback kama ukikaa kwenye mitandao ya kijamii alafu unakutana labda marafiki zako wanaokujua, alafu una get those comments kwamba Chemical, wewe Chemical unakumbuka sijui ulikuwa hivi.
Yeah. Yeah. Yeah, sure navipata.
Unazipata sana hizo.
Yeah, nazipata na story nyingi nazozipata. Unajua mimi nilienda jeshini. Kwa hiyo jeshini mimi nilikuwa naitwa hii ni kitu ambacho watu wengi hawajui. Jeshini mimi nilikuwa naitwa Shilole. Nilikuwa maarufu sana jeshini. Kuna ile jeshini unajua kuna watu wengi sana, kwa hiyo ni vigumu mtu kuwa maarufu unajua. Lakini ukiwa unafanya kitu ambacho watu wengi wanakiona, ukiwa maarufu na kuwa maarufu kweli. Kwa hiyo mimi nilikuwa maarufu kwa jina la Shilole na nilikuwa naimba, hamna mtu alikuwa anajua kama mimi nilikuwa nachana. Nilikuwa naimba, unajua hizi nyimbo za jeshi naimbisha. Kwa hiyo nilikuwa nachukuliwa kabisa napelekwa makundi mengine, sehemu nyingine, kwenye vikao vya jeshini naitwa naimba. Kwa hiyo kile kitu kilinipa umaarufu na watu wengi walihisi kwamba mimi siwezi kuchana, can rap. Kwa hiyo watu walipokuja kunisikia baadaye Chemical akatoa nyimbo ya kuchana, they were like, kumbe ulikuwa unachana. Kwa hiyo kuna zile comments mtu anakutumia Shilole mambo, huko kwenye show mtu anaita Shilole, kwa hiyo vitu kama hivyo. Yeah.
Okay, hapo umesema swala la jeshini ni kitu ambacho sidhani kama watazamaji wa ITV wanajua kuhusiana na swala hili bwana. Chemical alikuwa jeshini, lakini tunataka tujue kwamba jeshini alikuwa anaenda kuimba au amemaanisha jeshini yani kwa maana kwamba alikuwemo, yani tizi zile fresh, umekuwa trend na umeingia jeshini.
Yeah, nilikuwa kwenye ile mujibu wa sheria ile ambayo ukimaliza form 6 unaenda jeshini miezi 3.
Okay.
Kwa hiyo I was there. Kwa hiyo na mimi nilikuwa miongoni mwa watu walioenda jeshini. Yeah. Kwa hiyo nilipofika Unajua pia unatafuta maisha fulani hivi. Nilikuwa sijui kama ukijua kuimba unakuwa na maisha fulani. Unajua kule ukiwa na kipaji kuna unakuwa prioritized, unajua. Kwa hiyo nilivyoanza kuimba nikaona nafanya kitu kizuri, naimba, akanipenda nilivyokuwa naimba hivyo, lakini niliendaga kwa ajili ya ile mujibu wa sheria.
Aha. Sasa maisha ya kule kwamba ulivyomaliza muda wako wa kuwa kule, hukutamani labda kuendelea kuwepo?
No way. Nilikuwa najua kwamba na maisha mengine baadaye, afu nilikuwa nahisi kama unajua mimi nilikuwa napenda muziki. Kwa hiyo ukibaki kule unajua unakuwa, nilikuwa nataka nijulikane na watu. Ukibaki kule unajua unaweza ukaimba lakini ukawa unaimba zile nyimbo, si unajua za pale pale. Kwa hiyo nilikuwa nataka career yangu iwe kubwa zaidi, na kwa kweli nilienda tu kwa sababu nimechaguliwa, lakini sio kwamba jeshini kwa jeshini ilikuwa ni kitu ambacho kiko moyoni kabisa.
Aha, nikajua mwenzangu sure kulia.
Hapana, nilienda kutimiza sheria. Yeah.
Okay. Swala la shule hapo, umesema kwamba ulikuwa unaendelea vizuri tu kwenye shule na nimekusikia hapo. Na hata unajua mtu ambaye amesoma kuna vi-English fulani akiviingizia ingizia, mtu anajua hapa kitabu kipo. But imeishia wapi ile? Bado unaendelea kusoma na kufanya mziki au umeamua kuchagua moja?
Bado nasoma, nimemaliza mwaka wa pili, niko chuo kikuu cha Dar es Salaam, nimemaliza mwaka wa pili, kwa hiyo tunasubiri kufungua chuo, lakini bado nasoma.
Okay. Okay.
Yeah.
Shule sasa inakuwaje sasa? Unajua kuna ile attention ambayo mtu unakuwa unaipata ukiwa sehemu kwamba shule wamekujengea mazingira gani?
Ako nachoshukuru Mungu ni kwamba umaarufu ulinikutia niko shuleni. Kwa hiyo sijapata shida sana baada ya kutoka, kwa sababu nahisi watu walijua kwamba soon labda Chemical atakuwa sehemu fulani. Sema ni kwamba sehemu ninaposomea tuko wachache. Kwa hiyo ni department ambayo inawezekana kuna watu wengine mpaka leo hawaamini kama Chemical kweli anasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo ni sehemu ambapo sionekani sana, tuko wachache sana. Kwa hiyo most of the time nikifika nafika shule, nikiondoka naondoka. Kwa hiyo sio rahisi kumuona Chemical hivi. Lakini yeah.
Chemical anasomea nini?
Nasomea sanaa, nasomea Fine and Performing Arts, inahusiana na mambo ya sanaa, muziki, kuigiza, sanaa kwa ujumla.
Kwa wazazi wewe kufanya mziki na kufanya masomo, okay sawa, awali hawakulipinga hilo kwa sababu sasa ikasema hivi wanalionaje sasa hivi ikiwa tayari uko kwenye game na unafanya shows kubwa tu lakini awali hawakuona kama unacheza na,
Walipinga sana.
yes, unacheza na future yako.
Kwa hivyo was hard. Yeah, ilikuwa ngumu kwangu mimi kusema kweli kufanya muziki huku wazazi. Nilikuwa nafanya kisirisiri, lakini baadaye ikafika hatua wakafanya nini? Wakajua, wakaona CD zangu. Yaani unajua kuna vile vitu unavifanya kisirisiri, unaenda unaficha CD chumbani sijui nini. Lakini siku nikaenda nyumbani nikakuta kila kitu kiko sebuleni, CD, yani hadi nguo zangu, nilikuwa na nguo zangu fulani hivi, nilikuwa namuonyesha dada zangu, hii ndio video yangu ya kwanza nitavaa hivi. Kwa hiyo kila kitu nikakuta kiko pale. Washasikiza CD, washasikiza kila kitu. Kwa hiyo mara ya kwanza kipindi cha nyuma nilikuwa namuuliza tu labda mama kiutani utani, hivi mama, hivi siku ukinisikia naimba utafanyaje? Anasema mpaka umalize shule. Unaona? Kwa hiyo mimi nikajua mama hawezi kuniruhusu mimi nifanye muziki mpaka hivi. Kwa alivyojua wakanikataza kabisa, ni kabisa no kwenda studio, hamna kurekodi, hamna kufanya. Lakini unajua muziki ni passion, alafu kitu kikiwa ni passion utamwahidi mama ndio mimi nimeacha, baba mimi ndio nimeacha, lakini nikaamua nisiconcentrate sana kule, niwe nasoma lakini niwe, kwa sababu ukiona ukisema uache kabisa muziki na wewe unakuacha. Kwa hiyo nikawa nasoma lakini at the same time nikipata muda natoroka naenda studio nafanya nini, ila kisiri siri bila kujua, lakini walikuwa hataki.
Ulisema kwamba uliwaahidi unaacha mziki, lakini at the end of the day unashindwa kwa sababu hiyo ushasema ni passion yako. Sasa ulipoanza kutoa video na ulipoanza kuitwa kwenye show, reaction yao ilikuwaje?
Actually walikuja kugundua nyimbo ilivyotoka, kwa sababu mimi si wengine walikuwa wananiambia nenda kaombe ruhusa, unatoa nyimbo utakuwa maarufu, utajulikana, itakuwaje, utagombana. Mimi kitu nilichosema nikasemaje, ujue mzazi mara nyingi ukimwambia, sio mzazi tu, mtu yoyote ukimwambia mimi nataka kufanya kitu fulani, anaweza akahisi kama hamna bwana. Lakini ukishafanya akakiona hapo anaweza kaona kumbe. Umeona? Kwa hiyo mimi nilichofanya ile nyimbo ilivyokuwa inapigwa, ujue kuna ile mwana Lubao, ujue babangu anaitwa Lubao. Kwa hiyo sikaa inapigwa nyimbo inapigwa, anasikia tu Chemical. Yaani akawa anajua kabisa huyu ndo nini ni mwanangu, umeona? Kwa hiyo siku mimi akanipigia tu simu, Chemical mambo. And I was like,
Akakuita jina la kisanii.
hujambo Chemical? Akaniita, I was, yaani unajua niko, nikasema poa. Unajua nikaanza kujichekesha chekesha pale, basi tangu siku hiyo akajua kwamba kumbe yuko serious. Yeah.
So ali accept baada ya kujua.
Naona ali accept kwa sababu nilikuwa kipindi hicho mimi nimetoka nilikuwa niko chuo, kwa hiyo aliona mwenyewe kwamba amevumilia, nimeweza kusoma niko chuo. Na chuo ni sehemu ambapo mtu unaweza unajua ile una nafasi kidogo ya kufanya vitu vingine. Yeah.
Eti Chemical mambo. Yaani mshua anakupigia simu anakuita jina lako la kisanii.
Yeah, yani,
Hatari sana. Alafu kwa ushaanza umeshamficha mara kibao kwamba wewe unaachana na mziki.
yeah.
Alafu anakuja na kutwangia tiki. Umenikosha. Anyway, tuongelee sasa sanaa ya rap music kwa watoto wa kike hapa Tanzania.
Mi naona kabisa yani watu wana adoa sana huku kwetu. Mi kiukweli nasema ukweli, Tanzania bwana, ukitaka kutoka wewe fanya mziki wa kukatika, mziki midundiko minini minini, hata mziki ukiwa ni wa kuungaunga una maana.
Kabisa.
Watu wakiona lile biti, ukiimba hata vineno vya ajabu ajabu, mtu unatoka.
Yeah.
Hata tumeona wasanii wengi sana, hata ukikaa chini ukitaka kusikiliza nyimbo yake mwanzo mpaka mwisho, huoni hata neno moja, unaweza ukasema kweli hiki kafundisha, hiki kafanyeje, lakini watu as long as watu wanacheza na inakuwa poa sana. Lakini sasa kwenye rap music naona katika soko la rap music kwa watoto wa kike tofauti na watoto wa kiume, rap music kwa watoto wa kike imekuwa kidogo iko chini sana, ampewi au hamjapata ile nafasi ambayo inatakiwa nyinyi sasa mkae pale kama nchi zingine tunazoona akina Nicki, akina Nicki Minaj, akina nani wako wengi sana. Unafikiri ni nini kinachokosekana Tanzania mpaka nyinyi hampewi wigo mkubwa kwa wasanii wa kike kwenye rap music?
Mi naweza kusema ndio support ipo, kama hivi tunafanya interviews na vitu kama hivyo, support ipo, lakini nahisi bado hawajatoa ile support ya kuangalia kwamba hawa wasichana wako wachache wanaofanya rap, unajua? Na sisi yani tunakuwa tunachukuliwa kama hatutaki tupewe special place, like yani tuwe tuna nafasi yetu ile ya upendeleo, hapana, lakini waangalie kwamba tuko wachache, unajua tuko wachache. Alafu kitu kingine nahisi labda Watanzania nao labda wadau wa muziki nao walikuwa washaikatia tamaa rap kwa upande wa wanawake. Kwa hiyo pia ni ngumu kumtrust mtu kwamba hivi kweli she can make it, unajua hivi kweli atafika sehemu fulani. Kwa hiyo inawezekana bado wanatuangalia, wanatupa muda, ngoja tuone atafikia wapi, labda na sisi ndio tuanze kusupport. Lakini mimi nashukuru Mungu nasapotiwa, lakini tungeangalia pia na sababu zilizowafanya waliokuwa wanafanya vizuri mwanzo wameshindwa kusustain kwa sababu gani, ili tukianza kuresolve hilo na sisi ambao tunafanya sasa hivi ndio tunaweza tukafika sehemu fulani. Lakini pia support nahisi iwepo ya kutosha, unajua. Kwa mfano tukiangalia nchi zingine, kwa mfano kama Kenya ama Uganda ama sehemu nyingine, ama Nicki Minaj. Nicki Minaj mimi najua anaweza, lakini anafika sehemu alipo kwa sababu watu wana recognize kwamba she's a female rapper, unajua? Kenya labda STL anafanya vizuri kwa sababu watu wame recognize kile kitu. Basi na hapa napo watu kwanza wenyewe waanze ku recognize kwamba kuna female rappers ambao wanafanya hicho kitu, tuwa boost.
Charity starts at home.
Yeah, sure. Kweli.
Anyway, katika tuongelee watu wa hapa Tanzania au rappers ambao walikuwa wanafanya na wanafanya mziki labda bado. Ni rapper gani wa kike ambao ulikuwa unamwangalia kwa hapa Tanzania? Au ulikuwa unapenda sasa huu miondoko yake mimi kama naielewa hivi?
Nilikuwa napenda sana yule aloimba, alikuwa anaimbaga na kaka yake yule. Datas, yeah, nilikuwa nampenda sana Datas.
Datas.
Alikuwa ana style fulani ni zamani, lakini alikuwa na style fulani ambao angeendelea mimi nahisi ingekuwa bonge la style.
Niko iko mbali.
Yani nilikuwa nampenda.
Okay, na kwa nje?
Kwa nje wako wengi. Female rappers unajua wa nje wako wengi, kuna kina Dej Loaf, kuna kina Nicki Minaj, kuna kina STL, Keiko, yani nawapenda wengi.
Yupi ambaye nyimbo yake ikitoka lazima uwe nayo kwenye simu ili uweze hata kuishika?
Naweza kusema namsikiza sana Keiko, Nicki Minaj, lakini namsikiza sana Nicki Minaj, lakini mimi sichani kama Nicki Minaj.
No.
Yeah, kwa hiyo kitu kingine nahisi hicho kitu ndo watu wengi unakuta unamsikiza sana msanii mtu fulani, msanii huyo wanakuwa wanachana kama yeye, lakini it's not a good thing.
Yeah, lakini
Mimi nampenda sana Nicki Minaj, nampenda na watu hawaamini kwa sababu usifanyi kama yeye. Mtu kimwambia mimi nampenda Nicki Minaj hawezi kuamini, lakini nampenda Nicki Minaj.
Management na kusimamia sasa hivi ni wewe ambao uliwafuata, kuna kazi ambayo ulishawahi kufanya wao waliona wakakufuata, au wewe mwenyewe ulisikia kuhusiana na wao ukaenda kwa approach?
Actually management niliyopo ni kaka yangu anani manage.
Wow, kakako kabisa?
Yeah.
Haiwezekani. If you don't know now you know.
Kwa
Kumbe it runs in the family, eh?
hiyo yeye hakujua kama nilikuwa serious sana kiasi hicho. Alikuwa anapenda muziki lakini yeye alikuwa anafanya issue zake zingine, yani alikuwa unajua, kwa hiyo hakujua kama mimi niko serious. Sasa video yangu ya kwanza kabisa niloitoa alikuja kuiona East Africa.
No, okay.
Alikuwa sijui yuko kasafiri kikazi, like kumbe mtoto yuko serious, kwa ndo akaamua kwanza kunisupport, alipoona kwamba niko very serious, afu niko chuo, niko akajua hata na wazazi pia haitakuwa tatizo sana.
Kwa hiyo sasa ndo mavideo manini nini yeye ndo anamaliza kila kitu.
Yeah. And yeah.
Well, it's a good thing kwamba at least familia ndo kidogo inakunani, inakupush kuliko huko kwingine baadaye mnaanza kugombana gombana.
Yeah. Yeah, sure.
Yaani unajua kitu kizuri kuhusiana na familia kwamba mnaweza mkawa mambo yenu mnayamaliza huko huko ndani, hayatoki nje.
Yeah, oh, yeah. Kweli, kweli.
Lakini ingekuwa na management mengine watu wakigombana wanaanza kutoleana na masiri tena. Hatari sana. So unajua watoto wa kike tuna sifa moja ambayo sio nzuri kwa kweli. Wanatuoneaga tu.
Wanasemaga tunapendaga kutafuniwa. Hususani kwenye kazi, kwenye vitu, wengine wanasema kabisa tunapendaga mambo makubwa hela hatuna, tunapendaga kuvundisha magari, mavitu kibao. Yaani kuna sifa ambazo kweli zinatuweka sisi nyuma kwamba tumeshaonekana kwamba hatuwezi kufanya vitu sisi wenyewe kabla ya backup, yani hatuwezi kufanya kitu chochote kama hatuna backup, let me say that.
Mpaka tufanyiwe. Yeah.
Lakini sasa ngoja niongelee hii issue kwa wasanii wa kike. Kuna vimaneno maneno vingi sana ambavyo vinazukazuka chini kwa chini, na watu wanasema wasanii wa kike wengi hawajaendelea na wengine wameishia kati. Hiyo tu ni kwa sababu wanapenda kutafuniwa, wao waende tu wamalize kila kitu. Yaani wewe ukaniekee kila kitu, mimi niende pale niimbe tu, utake unisambazie kila kitu, yani hivyo kwamba mimi najibweteka tu.
Yeah.
Yes, na ni vitu ambavyo wanasema vimewafelisha wasanii wengi sana wa kike kuendelea mbele. Wengine wameishia nyimbo mbili, nyimbo tatu. Hiyo tu ni kwa sababu wanapenda kujibweteka. Hili swala lipo katika tasnia ya muziki, ikiwa wewe tayari umo umo ndani, umeshaona vitu kama hivi.
Of course hivyo vitu vipo, lakini mimi naweza kuviweka katika perspective nyingine, yani kwamba unajua sisi sasa, yani sio kwamba tunapenda kutafuniwa, ila sisi tuna mioyo miepesi. Unajua ukiwa na moyo mwepesi maana yake unakata tamaa kirahisi. Ina maana mdada yoyote akiwa na try kufika sehemu fulani alafu akaona kuna kitu kinamkwamisha, anakata tamaa kirahisi. Unajua yani ni ngumu. Unajua, na kitu kingine vision, inawezekana unafanya lakini hauna vision. Mimi vision yangu kwa nataka nifike mbali. Hasa kama mtu anataka kunisupport kwa kusema labda inabidi labda unipe kitu fulani na mimi ndo nikusupport, maana yake huyo mtu hawezi kunifikisha mbali. Mimi naamini mtu atanaweza kunisaidia ni yule ambaye kashaniona kitu ambacho nilicho nacho, ananisaidia bila kutegemea atapata nini mbeleni. Kwa hiyo ndio hivyo. Mimi nahisi tuangalie yani, angalia vision yako na pia uwe na passion ya kitu. Mimi napenda muziki. Kwa hiyo no matter what, nipate hela nisipate hela, nitafanya muziki. Kwa hiyo najua kwa sababu utanifikisha sehemu fulani.
Kwa
Kwa hiyo mimi nahisi tukiwa tuna vision, tukiwa tuna passion, hauwezi ukaruhusu mtu akutafunie kitu like sijui urekodi, sijui ufanye nini, kwa sababu unajua kabisa mimi nataka nifike wapi. Kama unataka mwisho wake uwe na producer, basi ndo vision yako, utakuwa na producer mwisho wa siku. Kwa hiyo, yeah.
let me ask this quickly. Umenikosha sana. Anyway, tuongelee kuhusiana na wewe kama wewe sasa.
Yeah.
Mtoto wa kike anakuja kwako, anakuomba wewe ushauri kwamba nataka kuingia kwenye mziki, lakini anataka labda njia au anataka ushauri kutoka kwako wewe. Ikiwa ni chipukizi na amekuimbia hapo, unaona yes, huyu anajua kuimba, lakini sasa anakuja kwako Chemical, mimi nikitaka kuwa msanii mzuri au mimi ni msanii wa kuchipukia, wapi nisipite na wapi nipite?
Kwanza kama ndo hicho, mimi cha kwanza nitamuuliza cha kwanza ana passion. Yaani cha kwanza kwamba unapenda kile kitu unachokifanya, sawa nakipenda. Na asiangalie, ujue nikwambie kitu dadangu, watu wengi tunapofeli ni kwamba kwa mfano mimi nafanya muziki, kuna msanii mwingine anafanya muziki ana mafanikio makubwa kuliko mimi. Mimi hapa naanza nataka niwe na mafanikio makubwa within short time kama yule.
Yule ya.
Lakini yule naye ujue alipotoka ni wapi. Kwa hiyo kuwa na moyo ule kwamba you are ready to fight for what you want, lakini usiangalie kwamba mimi nataka kuwa kama mtu fulani wakati hujapitia zile hustles bado. Mimi video yangu ya kwanza nilifanya na boom yangu, hela yangu ya shule, nilichukua hela yangu ya shule bila kuwaza nitakula nini, nitafanya nini. Na hiyo ndio ikafanya watu waone kwamba kumbe huyu mtoto ana kitu. Ndio ikafanya watu wengi waone, kakaangu waone, watu wengi waone, nikaweza kuwepo nilipo. Kwa hiyo cha kwanza nitamuuliza anapenda anachokifanya, cha pili anataka kuwa wapi. Unajua, kwa hiyo lazima ujue mtu anataka kuwa wapi, then ndio utaambia akiwa msanii mzuri hivyo, a fight for kitu anachokipenda. Na mimi nilikuwa naenda studio zote bure. Naenda studio naambia mimi najua kuimba, sina hela, unajua eh? Anakusikiza mtu kama unajua kama una kitu, mtu atakiona kile kitu chako. Na usifanye muziki kama fashion. Kuna wengine siku hizi wanafanya muziki kama fashion kwamba kila mtu anataka aimbe. Do what you can do, unajua kitu ambacho unajua unaweza kukifanya.
Tuongelee video ya sorry.
I'm sorry mama.
Yes. Wow, that's a yeah, like kwanza I don't know, so dress code nishakuzoea vile. Lakini kuna flavor ambazo, kuna melody ambazo mule ndani umezitumia yani za kuchangamka.
Yeah.
Ile ilikuwa ni idea ya nani kwamba mmekaa studio mkasema hebu kwanza tufanye hivi kwanza, tubadilishe Chemical wa nyimbo hii aingie kwenye Chemical wa nyimbo nyingine, mtu akisikia ona hii nyimbo ni nzuri lakini kuna kitu kimebadilika humu about her. Nini ambacho kimebadilika humu ndani? Kuna vitu ambavyo mtu anaweza akajiuliza mara mbili mbili kwamba humu ndani pameimbwa na Chemical sawa, lakini kuna vitu vimebadilika, midundo, melody na mwenyewe pia ulivyoteleza. Idea ilikuwa ya nani?
Naweza kusema tukianzia kwenye uandishi of course ni idea yangu kwamba ni kwa nataka niandike vile, yani niwe na something ambacho unajua Yani mapenzi fulani hivi. Unajua mimi napenda kuimba mapenzi, lakini mara nyingi mapenzi yana changamoto kwa sababu kila mtu anaimba mapenzi. Kwa hiyo you have to be different hata kama unaimba mapenzi. Kwa hiyo nilikuwa nataka kwanza niwe na utofauti huo. Cha pili, mimi producer wangu ananijua. Napenda kufanya hip hop, lakini napenda beats za hip hop zenye rhythm. Unajua inakuwa ni hip hop lakini sio kigumu, iwe na rhythm.
So hardcore.
Yeah. Kwa hiyo cha kwanza, cha pili ndio nilichokuwa nataka, nilikuwa nataka beat ya hip hop yenye rhythm. Ndio nyimbo zangu nyingi napendaga ziwe hivyo. Kwa hiyo ukiwa na beat yenye rhythm na wewe una mistari fulani hivi, ukiwa na record, mimi na record kwa hisia. Na kitu kingine, wekea hisia kitu unachokifanya. Kitu ambacho kinanisaidia sana ni kwamba kila ninachokirecord mimi najaribu kuweka hisia. Kama nikirecord kwamba mimi najikubali, yani utaona kwa huyu anajikubali, unajua huyu kweli VIP. Lakini kwa hiyo ule uhalisia ni kwamba yale maneno yako hayo yanamaanisha kitu unachokiongea. Kwa hiyo yeah, tukapata chorus nzuri, tukapata beat kali kwanza. Ukishapata beat kali, mimi ukinipa beat kali ushamaliza mchezo. Tukapata beat kali, tukapata chorus kali, basi.
Umeteleza.
Kwa hiyo beat ndio ilikuwa inaniongoza mimi hisia zangu.
Okay, katika video ugumu wote mliupata, maana nisema changamoto kwenye video bwana ziko nyingi. Lakini kuna vile vitu ambavyo waga vinatokeaga location.
Yeah, sure.
Kuna kitu chochote ambacho kilienda sio sawa?
Hapana, tunashukuru Mungu kwamba director wetu alikuwa amepanga kila kitu fresh, kwa hiyo maandalizi yalikuwa mazuri. Hatukupata ugumu wowote kwenye kushoot. Kila sehemu tulipoenda tuliconfirm, akatupa sehemu tulikuwa tunataka kutumia, kwa hiyo haikuwa ngumu. Ugumu labda ni kwamba mimi I had to play a part ambayo mimi nilikuwa video queen, which was mimi nishazoea kwamba kwanza nina rap tu, alafu kwanza nilijua kwamba ataikuwa mdada mwingine ataigiza labda atafanya, lakini mwisho wa siku nikaonekana kwamba mimi ndio inabidi ni play ile part.
Unaona rap tu watu waendelee mbuzi. Ai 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 ai.
Na as you can see yule mkaka ni very handsome, kukaa naye yani like 5 minutes ni nyingi sana, unaweza kubadilisha hisia za moyo wako. Yeah, kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilikuwa vigumu, lakini at the end of the day tukajua kwamba hii ni kazi inabidi tuifanye iishe, mwisho wa siku iwe nzuri. Kwa hiyo ikawa nzuri, watu wakashangaa Chemical kaigiza, sio Chemical.
Ni kitu kizuri bwana, msanii unatakiwa uwe una surprise mafans zako.
Yeah. Yeah.
Yaani epuka kama msanii kupata ile huyu naye, huyu naye tena, huyu naye tena.
Yeah, sure. Huyu naye tena.
Yaani ile ni mbaya sana kwa msanii. Kwa hiyo most of the time unatakiwa uwe una surprise mashabiki zako kwamba hivi nimewaletea hivi, nataka tena kazi ambayo naitoa mpya wawe surprised zaidi ya hiyo. Unajua sasa hivi mjini ni ma surprise tu.
Yeah, sure. Yeah, kweli kweli.
Kwa hiyo hiyo ndio issue kubwa sasa hivi mjini, mambo ni kusurpriseiana tu. Kwa hiyo it's a good thing, epuka huyu naye tena bwana, hivyo vitu vimeisha na wakati. Anyway, nilikuwa na rapper wa kike Chemical, nahisi mmeendelea kusikia na mmesikia mengi sana kuhusiana na yeye. Rappers wa kike hawahitaji special time wala special attention, hapana. Ila wanachohitaji ni kwamba sisi kwanza Watanzania kama Watanzania tuwatambue uwepo wao kwanza sisi, and then wao wanaweza kuvuka mbele. Huwezi ukamfananisha Chemical na Keko, Chemical na Nicki Minaj. Huyu naye mbona Nicki Minaj yuko hivi? Hapana, kule hajafika kwa sababu wewe hujatambua bado uwepo wake. Atafikaje kule?
Yeah, sure.
Unatakiwa kwanza sisi wenyewe tutambue uwepo wa marappers wa kike kwanza Tanzania. Nilikuwa na maana yangu kumtafuta Chemical kwa sababu hakuna wanamuziki wengi sana wa kike wanaofanya rap hapa Tanzania. Hilo ni la kweli, na kama wapo wengine hawajatoka, na kama walikuwepo basi walikuwa wanafanya vizuri, sasa hivi wamekata kamba, lakini hakuna mtu ambaye ajui kama Tanzania katika swala la rap when it comes to female hakuna, wako wachache sana. They don't ask your attention, lakini wanataka mtambue uwepo wao hapa Tanzania kwamba wapo na wanafanya vizuri. Hope wewe mwenyewe msikilizaji na mtazamaji wa ITV umeweza kujua na kuzicheki kazi za Chemical, unaweza kusema she's not that old, she's young, na bado anafanya vizuri, really really young.
I'm pretty young, man.
Lakini yeah, anafanya kile anachoweza kufanya. Mmemsikia hapa alikuwa jeshini, so mnaanza kutuma CV. Haifai. Bwana Chemical, asante sana kwa kuwa na mimi.
Na mimi shukrani sana.
Kaza buti mwanangu, unaweza, unafanya vizuri, umekuja na kitu cha kwako peke yako, umekuja na melody na rap ya aina yako ambapo hata mtu akisikia bila kuona anajua kabisa huyu ni Chemical, something unique ambacho ni kitu kizuri sana.
Yeah.
Asante kwa kuwa na sisi ndani ya Mjue Zaidi. Hope umemjua zaidi na zaidi Chemical na umeweza kujua historia fupi kuhusiana na maisha yake. Mimi na wewe tunakutana tena wiki ijayo, same time same place ndani ya ITV. Yeah, it's your girl Dolly. Asante sana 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 sana. Endelea kuangalia vipindi vya ITV na vifurahie sana sana sana. ITV 24/7, we balling. Bye bye.
Yeah.